Karibu Tuzo Online.
TFF mchezo inatakiwa uende uwanja wa Amani kutokana na mazingira ambayo huwa wanayaona mara kwa mara katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa kipindi cha mvua.
Mm.
Wengine wanaamini pengine CAF wanajua makali ya Simba anapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa hiyo wanataka kumpunguza makali aende Zanzibar ili iwe rahisi kwa Berkane kuondoka na kombe.
Mm. Mm. Mimi kwa safari hii, kwa dalili ambazo tumezitazama wote wa Tanzania, kwa hicho ambacho ulichokizungumza, binafsi nawaambieni ukweli, ni lazima tuseme ukweli. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndo uwanja ambao tunautegemea taifa la Tanzania, Zanzibari mpaka Tanzania bara tunautegemea ule uwanja, na ule uwanja ni mkubwa ambao unaweza ukaingia mashabiki zaidi ya 6,000, sijui kitu kama hicho. Sasa
Kwa maana 60.
60,000.
yes, 60,000.
Mm.
Sasa ni Tanzania inahitaji mapato ya kutosha kabisa, na mechi ya Simba na Berkane ya marudiano, na Watanzania wengi wengine wamesafiri kutoka mbali kuja hapa Tanzania kuisubiri hiyo mechi, sawa. Na mapato ambayo yanaingia hapa ni mapato makubwa sana, na sio akili ya CAF wao wapange uwanja kwamba sijui maji sijui nini, kwa sababu uwanja tayari umeshakuwa sawa. Mpaka sasa hivi tukienda pale tukikagua uwanja uko barabara kabisa, na walishasema viongozi kwamba uwanja tayari umeshamalizika na mechi itachezeka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mm.
Nakwambia ukweli, hii vita wasijisumbue, wasitafute mchawi nani ambaye kapeleka labda picha ya uwanja wa Benjamin Mkapa kaituma CAF. Mchawi hapa ni Young Africans, wala sio mtu, ni Young Africans.
Utakuwa bwana umepitia taarifa ya CAF sasa. Unajua wewe si mtu wa mtandao bwana.
Ese.
Eh.
Nimepitia kiasi chake kiukweli.
Eh.
Nimekuwa mnyonge kiasi fulani hivi baada ya kuipitia taarifa ya CAF.
Mm. Mm.
Nimekuwa mnyonge kwa sababu ukitazama Watanzania wengi ni tunaishi kwa kutegemea biashara.
Mm.
Sasa kuna wale ndugu zangu wa Masai Simanjiro, siji Simanjiro, mkoa wa Arusha kule, Simanjiro.
Mm. Mm. Simanjiro kule. Eh.
Wale ndugu zangu wa Masai ni mabesti wangu sana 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 sana.
Mm.
Na walinipa taarifa kwenye lile sakata la dabi kati ya Yanga na Simba ambalo liliahirishwa ile Machi 8.
Mm. Ah, Machi 8 ile.
Kwamba bwana tuliuza baadhi ya mbuzi kwa ajili kwa ajili ya Yanga kwenda kuangamizwa.
Mm. Ah. Eh.
Tuliwauzia Simba bwana.
Eh.
Sasa baada ya taarifa hii kiukweli walishajipanga Wamasai kuwauzia Simba
Mm. Mm. Ah, zizi la mbuzi.
zizi la mbuzi, lakini wengi sana, chini 200 300 hivi tayari.
Kama ngapi? Eh. Mnyama atakaende nao.
Sasa ina maana sijui ni kitu gani CAF walichokitazama ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa
Mm. Mm.
kuitoa mechi hapa kuipeleka Zanzibar.
Mm.
Sasa biashara zimekufa sasa za Wamasai kwa sababu Simba safari hii kama tu Yanga walichukua mbuzi 15, 20, 30.
Mm. Mm. Eh.
Je, Berkane na kombe hili wanalitaka, yangekuwa mazizi zaidi ya 3, 4, 5 ya Wamasai.
Eh.
Kwa hiyo wamechungulia mbali CAF.
Mm.
Ya, ingawa kuna sababu za kiuwanja, lakini pia
Eh, wanasema uwanja mvua na nini?
uwanja mvua ikinyesha, lakini hiyo sio sababu Mavala. Hapa kuna mechi inachezwa nje ya uwanja.
Ah.
Sio rahisi, yani sio kwamba kigezo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, hapana.
Ah. Eh.
Mimi hilo sio sana, ila kuna kitu ambacho kiko nyuma.
Kitu gani sasa hicho?
Kipo kitu, yani huu mchezo huu Simba wasidhani wanacheza na Berkane ya Morocco.
Eh. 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 Eh.
Wasifikirie hilo. Hapa kuna mtu anacheza naye bila yeye kujua. Yaani dabi itachezwa tarehe hiyo ambayo iliyopangwa mchezo wa marudiano kati ya Berkane na Simba.
Eh. Eh.
Dabi itachezeka na watu wao ambao siku zote wanawadharau sana.
Eh.
Sasa tazama, mapigo yameshaanza sasa. Pigo la kwanza kabisa, pigo la kwanza kabisa ambalo Simba amekutana nalo hata kabla ya mchezo huko Morocco ni pigo la kuhamishiwa uwanja kwenda Zanzibar.
Eh. La kwanza kabisa hilo. Eh. Mm. Mm. Mm.
Hilo ni pigo kutoka sehemu fulani, hilo ni kombola.
Maana tayari makombora yameshaandaliwa kutoka sehemu fulani kuelekea Simba.
Sehemu gani? Tupe kodi hiyo sasa profesa bana.
Huyo Ally Kamwe, nyuma kuna watu, hao ni wananchi.
Wananchi. Ah.
Sasa kiukweli, kwa kombora hili ambalo limetupwa Zanzibar, Simba wamekwisha.
Mm. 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 Eh?
Nawaambieni ukweli, mimi nilisema endapo uwanja wa Benjamin Mkapa usipokamilika, basi CAF watapita nayo hiyo.
Eh. Mm.
Wametumia kigezo hicho kwamba uwanja haujakamilika, lakini sio kweli.
Uwanja mbona uko mm.
Uwanja uko vema kwa sasa hivi, tunaona pale tunapita, watu wanafanya kazi usiku na mchana kurekebisha uwanja.
Mm.
Sasa hilo ni kombora, ndugu zangu wa Tanzania, kutoka Young Africans.
Na hilo kwa bado yako mengine.
Bado manne, bado manne.
Eh? Eh?
Nakwambia ukweli, bado manne. Yaani amini nikwambia Mavala, bado manne makombora yanatoka Young Africans.
Eh.
Simba wameshakwisha tayari. Yaani hiyo Simba wamekwisha.
Ah, watashinda bwana profesa bwana. Zanzibar walishinda ile mechi ya Stellenbosch ile, unakumbuka ile walishinda goli moja.
Sasa tu nikwambie kitu kimoja usichokielewa wewe.
Mm. Mm.
Ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliyokuwa uchi.
Mm. Mm.
Ogopa sana Mavala.
Mm.
Yaani ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliyekuwa uchi.
Mm. Mm. Sasa Zari alichukua nani sasa?
Sasa hapo ndo uelewe kwamba Zanzibari, kile kijimji kile cha Zanzibar, hakuna mtu asichokijua kile kijimji.
Mm. Mm. Mm.
Hata uende na mbuzi wako 1000 pale, watarudia baharini, watakuja huku bara, huwezi kutoboa.
Ah, utoboi. Mashehe wengi. Eh.
Zanzibar mashehe kule bwana, imani yao ni moja tu, sio kama mashehe huko wa Tanzania bara wana roho ya huruma sana, lakini mashehe wa Zanzibari roho hiyo ya huruma hawana.
Mm. Wamesimama.
Kwanza kule hawataki uchawi kutoka huku bara uende kule Zanzibar, hawataki.
Ah. Sasa eh.
Labda wakaongea nao vizuri wao kule, wajue namna ya kufanya.
Eh.
Lakini tambua Zanzibari na Tanzania bara kwenye kilabu cha Simba, tambua wana vita kubwa tangu enzi.
Mm. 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 Mm.
Tambua ukitazama tu kile kilabu cha Simba, mchezaji kutoka Zanzibar pale ni nani?
Mm. Mm.
Sijui kama yupo pale.
Hilo swali zito hilo, tutabidi tufanye uchunguzi hilo.
Yaani hilo lazima lifanyiwe uchunguzi.
Kwa hiyo Zanzibar ni wananchi. Mm.
Zanzibar wote ni wananchi.
Ah.
Wote ni wananchi. Kwa hiyo sasa, kwa huo mtego wanayanga walioutega kumtega Simba
Mm.
ni kuwahamisha kisaikolojia kwenda Zanzibar. Na Mavala.
E bana, sawa. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba wananchi wana yale makombora yale adabu yale ndio wameanza kufurumusha sasa hapo.
Na limetoka kombola hili, limetoka kombola moja tu Mavala.
Mm. Eh.
Wote wameshapoteana. Yaani huko Morocco kuna kwambia. Kwanza kitendo tu cha, yani ni bora CAF wangesubiri kwamba wacheze mchezo wao.
Eh, eh.
Sawa, wangesubiri kwanza wamalize kwanza uishe.
Ah, uishe. Maskini.
Ukishaisha sasa ndo watangaze hiyo taarifa ya kuhamisha game kwenda Zanzibar.
Eh. Eh. Eh.
Kitendo cha kutoa taarifa kabla hata ya mchezo wa ugenini bado, tafsiri yake kwamba huku nyuma sio CAF, yuko mtu mgongoni mwa CAF.
Eh. Eh.
Hilo kombola limetoka Young Africans, watu wote waelewe hilo.
Mbona kama mnamtaja engineer sasa hapo? Mwenyekiti wa vilabu.
Injinia yule huwa haongei. Injinia ni bubu kwenye mambo ya kipuuzi. Injinia ni bubu.
Eh.
Yaani kwenye mambo ya kipuuzi injinia huwa ni bubu.
Eh.
Na ukitaka ujue kauli ya injinia basi umpelekee mambo ya heri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye mambo ya kipuuzi ambayo yanaendelea, yanayomvunjia heshima, injinia mara nyingi sana huwa ni bubu.
Mm. Mm.
Haongeagi yule bwana. Lakini siku akiongea neno lake moja wamekwisha.
Mm. Mm. Wamekwisha.
Na injinia huwa haongei tu kwa kulalama, anaongea kwa vitendo.
Mm. Mm.
Kama hili kombola limesukwa kutoka Morogoro pale, wazee wa Yanga wamekaa pale Morogoro, wametengeneza kombola kule milimani na limetumwa Moroko moja kwa moja.
Mm. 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 Kwa
Limeenda Moroko, limechungulia, limeona hapa pakutua haiwezekani.
eh, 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 eh.
Limekuja cross, limeelekea CAF bwana.
Ah, ah.
Likabomoa pale.
He.
CAF wameingia viwewe, mwisho wa siku wamekaa, wameandika, wameiposti bila wao wenyewe kujua.
Eh, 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 eh. Kwa Simba wamepoteana.
Wamepoteana. Sasa tayari Na yani, na hii ndo vita sasa.
Mm.
Hii vita Mavala, hii ndo vita sasa original kati ya Simba na Yanga.
Ah. Eh.
Hii ndo vita.
Achana ile ya
Ile sio vita, ile ilikuwa vita ambayo ni ana kwa ana hivi, lakini vita ya chini kwa chini Mavala ndo hii sasa ya safari hii.
Ambayo Yanga ndo mtaalamu.
Ambayo Yanga sasa ndo mtaalam, kashashika mpini, Simba kashika makali.
Eh.
Ninakwambia kauli moja wazingatie Watanzania na wadau wa soka na wanachama wa vilabu vyote vya Tanzania.
Eh. Mm.
Simba kupata kombe msimu huu la shirikisho ambalo yeye alikuwa ameliwekea 90%.
Mm. Mm.
Hiyo ni ndoto ndugu yangu Mavala.
Mm.
Nawaambieni ukweli waandishi, hii ni ndoto.
Mm.
Hii ni ndoto. Na makombe ya hapa ndani hapa kuyapata kwa safari hii, hiyo ni ndoto.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakwambia ukweli, kuna mtu mmoja hivi alisema kwamba Simba kupata kombe hata moja hapa la ndani haiwezekani, hata hilo pia la shirikisho haiwezekani.
Yeah.
Kiukweli vita hii Mavala ni vita kati ya China nani ile vita gani ambayo isoisha kule?
Mm.
Vita
Ile ya Marekani na Putin kule.
Wala ile vita ni ngumu. Sasa ni sawa sana vita hii ya Young Africans pamoja na Simba.
Mm.